Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi naomba swali namba 309 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Katavi umekamilika kwa wastani wa 70%, ambapo ujenzi kwa upande wa maabara umefikia 98% na jengo kuu la hospitali umefikia 42%. Mradi huu unagharimu jumla ya shilingi bilioni 9.82, ambapo hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 3.97 zimetumika na bilioni 5.85 zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2021 2022 na zitatumika kukamilisha ujenzi huu ifikapo Januari 2022. Asante.
Mheshimiwa Taska Mbogo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maswali na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwanza napenda kuishukuru serikali kwa ujenzi. Swali langu la nyongeza ni kwamba kwa kuwa ujenzi huu umechukua muda mrefu na kwa kuwa wananchi wa mkoa wa Katavi bado wanaisubiri kwa hamu sana hiyo hospitali ya mkoa, je, serikali inatoa commitment gani kutoa pesa zilizobaki bilioni 5.8 kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa hiyo hospitali? Swali langu la pili, kwa kuwa mkoa wa Katavi tumejenga vituo vingi sana vya afya, lakini pia tunazo hospitali tatu tumejenga kwenye wilaya zetu tatu za mkoa wa Katavi pamoja na zahanati. Je, serikali ina mkakati gani wa kutuletea vifaa tiba kama vile vifaa vya upasuaji, ultrasound kwa ajili wananchi wakati wakiwa wanasubiri hiyo hospitali iishe waweze kuhudumiwa kwenye vituo vya afya pamoja na hizo hospitali?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, swali lake la kwanza limejibiwa kwenye swali la msingi. Bajeti inayokuja inayo hiyo bilioni 5.85. Jibu swali la pili la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni wapongeze wabunge wote wa mkoa wa Katavi, kwa kweli wamekuwa wakifuatilia swala la afya kwenye mkoa wako kwa kina sana, na ninaelewa sana kwa sababu ni mojawapo ya mikoa ambayo ni migumu kufikika. Swali lake la pili ni kwamba ni lini sasa serikali kwenye hospitali ambazo zimejengwa itapeleka vifaa tiba? Kama ambavyo mnajua, Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 80 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba. Na kwenye hizo bilioni 80, mojawapo ya vipaumbele ambavyo tayari tumeviweka ni hospitali ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja hapa. Kwa hiyo kwa uhakika kabisa tutafanya hivyo.
Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida imechukua muda mrefu sana kukamilika, je, ni lini sasa serikali itakamilisha ujenzi wa hospitali hiyo ili wananchi waweze kupata huduma nzuri za afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo tumeeleza kwenye hospitali ya mkoa wa Katavi, kwa ujumla kwenye hospitali zetu za mikoa kwa ajili ya umaliziaji wa ujenzi, serikali kwenye bajeti ya mwaka huu imetenga bilioni 57, ambapo Kwenye bajeti hiyo mojawapo hospitali ambayo imetengewa bajeti ni hospitali ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, baada tu ya bajeti hii sasa tunaenda kuanza kazi hiyo, na mimi na yeye tupange kwenda kwenye hospitali ya mkoa wa Singida tuangalie mambo mengi, kwa sababu vile vile kuna swala la wao kutoka kwenye ule hospitali ya mjini kuhamia kwenye hiyo hospitali inayojengwa. Asante.
Mheshimiwa Hasunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kupata nafasi. Ningependa kujua ni lini hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe iliyoko Vwawa Irembo itakamilika, kwa sababu ilikuwa ianze kufanya kazi mwaka 2020.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge anakumbuka yeye alikuja akanieleza swala hilo na nilikwenda kwenye ile hospitali, na nachotaka kumwambia jengo la OPD na maabara limeshaisha. Lakini sasa jengo ambalo liko kwenye level ya msingi linajengwa ni jengo la uzazi ambalo nalo linaendelea, na waziri mkuu alikuwa amepanga ziara ya kwenda kuzindua hayo majengo mawili, na sasa kwenye bilioni 80 iko kwenye bajeti ya kuweka vifaa kwenye hilo jengo la wagonjwa nje. Kwa hiyo mara tu baada ya bunge hili, ratiba ile ya waziri mkuu ya kwenda kulizindua itakamilika na kazi itaanza kwenye hospitali, wakati majengo mengine yanaendelea kuingizwa kwenye bajeti.
Asante sana.